الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا، وبعد. Kama tulivyotangaziana kwenye darsa ya jana na kabla ya hapo, kabla ya jana, tulisema kwamba tukimaliza kitabu chetu Al-Mulakhas al-Fiqhi katika mlango wa saum, tutarudi kwenye kitabu Usulul Iman fi Dawi al-Kitabi was-Sunna. Na jana tukawa tumemaliza masaili yanayofungamana na siyam ambayo tulianza katika mwanzo wa mwezi wa Ramadhani. Kwa hiyo leo tutaendelea na kitabu Usulul Iman. Tuko katika matlabu ya sita, almatlabu sadis, nayo inazungumzia masaili ya tawassul. Tawassul taelezea ni nini maana ya tawassul kilugha na kadhalika kisheria na mafungu ya tawassul. Lakini neno hili pia atakalifahamika kwamba kwa Kiswahili limetangaa, watu wakitumia lugha hii ya tawassul, kwamba kuna tawassuli mahali fulani, nataka kufanya tawassul, njoo nifanyie tawassul. Wanakusudia dua fulani, au tunaanza jambo hili kwa tawassul. Wanakusudia dua zilizokuwa katika mtindo fulani, na mara nyingi kama humu mwetu wanatumia kitabu Wasilatu Shafi cha An-Nabhani, Allahu ya Allahu ya Allahu ya malja alqasid ya ghawthahu bismi lilahi wa bihi badina walau abadna ghairahu shaqina. Wanatumia kitabu hicho na watu wakiitikia baada laulahu ma kunna wala baqina, wanasema Allahu ya Allahu ya Allahu ya malja alqasid ya ghawthahu, na huku moshi kufuka mwingi. Tawassuli wanasema tunafanyiwa tawassul, tunafanyiwa kisomo. Na wengine wakitumia kitabu Tayyibul Asma, lakini si mara nyingi sana. Mara nyingi wanaposoma Al-Badri ndio wanatumia kitabu kile. Unafahamu? Inaanza kwamba Tayyibul Asma, watu wakiitikia jalla jalaluhu jala jalalu jala jalalu, ya somo hili. Nyie hamjui mambo hayo wengine. Na kadhalika kitabu chenyewe hasa chenye kutaja majina ya Ahlul Badri, watu wanamuomba Allah kwa kutaja majina ya hawa watu waliopigana vita vya Badri, fulani bin fulani al-Khazraji radhiyallahu anhu radhiyallahu anhu radhiyallahu anhu, watu watikia radhiyallahu anhu, wanawataja wale masahaba. Kwa hiyo tukuomba kwa majina ya masahaba hawa. Kwa hiyo tawassuli, swala la tawassuli ni jambo limezoeleka, linafahamika. Ukisema tawassuli watu wanafahamu ni kisomo chenye sampuli fulani. Sasa sisi tunakwenda kwa maana ya upana zaidi. Neno at-tawassul kilugha maana yake ni nini, na kisheria, na mafungu hizo tawassul. Haya ni masala muhimu kwa sababu ni masala ya dua, na dua ni ibada, na sisi twaomba kila siku. Kweli lazima ujue namna gani utamuomba Mola wako ili usije ukadanganywa. Matatizo hayo yote yanayotokea huko mitaani ni kwa sababu ya ujinga, watu hawajui dini. Pengine hawa wanaosomea wenyewe hawajui dini kwa sababu wamerithi tu kutoka kwa baba zao na babu zao, Wamerithi tu, lakini si kama masala labda wamefanyia utafiti katika dini wakasoma wakajua, na pia vile vile wakawa wanajua kile wanachokisoma. Wengi wao hawajui maana yake, wengi wao hawajui maana yake, ndio maana wasoma hizo barzanji zasomwa, watu wengi hawajui maana yake. Simtu durari zasomwa, watu hawajui maana yake. Khutba za Ijumaa utamwona shekhe kapanda juu ya mimbari asoma, wengi wao hawajui maana yake nini. Asoma tu kwa sababu kasikia watu wasoma naye asoma, kafundishwa pasomwa hivi. Hawajui Qur'ani, utajua mambo haya, khutba za kinabii Nabata. Kwa hiyo mambo mengi yanafanyika huko mitaani kwa sababu ya ujinga wa kutokusoma. Sasa sisi tutakiwa tusikilize, tusome, tufuatilie, tuangalie sheria imesimamia wapi, na kitu cha msingi cha kuangalia ni hujja na dalili zinazoletwa katika sheria na sio mazoea. Tukirudi katika darsa, alafu tutaona kuna mambo mengi tutayataja humu insha Allah. Neno at-tawassul likisemwa tawassuli katika lugha ya Kiarabu, maana yake, anasema taarifu yake, ile definition yake, yani maelezo yake, kwamba tawassuli inasema at-tawassulu ma'khudhun fi lughati min alwasila. Neno hili limechukuliwa katika lugha kutoka kwenye kitu chenye alwasila. Walwasila maana wasila maana yake ni njia. Kwa hiyo alwasila walwasila yasomwa kwa sini na kwa sad. Wasila pia inasomwa wasila, maanahuma mutaqaribun, maana zake ni zenye kukurubiana. Fatawassulu huwa tawassulu, tawassuli maana yake ni kufika, yani ila almurad, kufika kwenye makusudio. Wasayu fi tahqiqihi, na kuweza na kuhangaika ili kufika katika kulithibitisha jambo hilo, kulihakikisha, kuhangaika katika kulihakikisha jambo hilo. Kwa hiyo mtu kufika katika muradi, kufikia njia ya kumfikisha mtu kwenye kitu inaambiwa wasila. Utasema hapa nimetumia wasila wa mtu fulani, mimi nimepata kazi kwa kutumia wasila wa mtu fulani, kwa maana yeye ndio njia, ndiye kiunganisha ili kuunganisha katika hilo. Wa fi shar'i yuradu bihi tawassulu ila ridwanillah, na katika sheria inakusudiwa kwa hiyo wasila au kwa hiyo atawassulu kufika kwenye radhi za Allah wal janna, kufikia radhi za Allah na kufikia kwenye pepo, bifili ma shara'ahu wa tarki ma naha anhu, kwa kufanya yale ambayo Allah ameyaweka kwenye sheria na kuyaacha yale aliyokataza. Kufanya kitu cha kukurubisha wewe kwa Allah ili upate pepo inaambiwa ni wasila. Kufanya jambo ambalo litakukurubisha wewe na janna, hiyo inaambiwa ni wasila. Kuliacha jambo ambalo limekatazwa ambayo itakuwa ni sababu ya kuingiza katika moto, kufanya hivyo inaambiwa ni wasila. Kwa chochote chenye kukufikisha katika radhi za Allah kinaambiwa hicho ni wasila. Na katika Qur'ani, maana alwasila fi alqur'ani alkarim, maana ya wasila katika Qur'ani alkarim imekuja neno wasila katika Qur'ani sehemu mbili. Waradat lafdhatu alwasila, waradat lafdhatu alwasilati fi alqur'ani alkarim fi mawtinaini, limekuja neno wasila katika Qur'ani alkarim katika sehemu mbili. Katika sehemu ya kwanza ni qauluhu ta'ala, ya ayuha alladhina amanu ittaqullaha wabtaghuu ilayhi alwasila wajahidu fi sabilihi la'allakum tuflihun, katika suratul Maida ya 35. Enyi mlioamini, ya ayuha alladhina amanu, enyi mlioamini, ittaqullaha, mcheni Allah, wabtaghu ilayhi alwasila, na tafuteni au fanyeni kwake yeye Allah wasila, yani njia ya kujikurubisha kwake. Wajahidu, na mjipinde, fi sabilihi, katika kupigania dini yake, la'allakum tuflihun, ili mfaulu. Akataja neno wasila kama ni kitu chenye kukurubisha, kama atakavyoleta tafsiri hiyo Ibn Abbas na wengineo. Wa qawluhu ta'ala ulaika alladhina yad'una yabtaghuna ila rabbihim alwasila, na kauli yake Ta'ala aliposema hao ndio wale ambao wanaabudu, wanaomba, wanatafuta kwa Mola wao cha kuwakurubisha. Ayuhum aqrab, ni kipi ambacho kitakuwa karibu zaidi?
Na wao kwa Allah tabaraka wa taala. Wayarjuna rahmata, na wanatarajia rehma zake Allah tabaraka wa taala. Wayakhafuna adhaba, na wanaogopa adhabu zake. Inna adhaba rabbika kana mahdhura, kwa sababu adhabu za Mola wako ni zenye kutahadhariwa. Kwa hiyo yabtaghuna ila rabbihim alwasila, ay alqurba. Walmuradu bilwasilati fi alayataini alqurbatu ila Allahi bilamali bima yurdihi, na muradi wa neno wasila katika aya hizi mbili ni ule ukaribu kwa Allah kwa kutenda kile ambacho kinamridhisha. Faqad naqala alhafidhu Ibnu Kathirin rahimahullahu fi tafsirihi lilayati alula, amenukuu Alhafidhu Ibn Kathir rahimahullahu taala katika tafsiri yake, tafsiru lqurani alazim, tafsiri Ibn Kathir, aya ya kwanza amenukuu katika aya ya kwanza, an Ibn Abbasin radhiyallahu anhuma, kutoka kwa Ibn Abbas radhiyallahu anhuma, anna maana alwasilati fiha, kwamba maana ya wasila katika aya hizo alqurba, ni ule ukaribu. Wa naqala mithla dhalika an Mujahid, na amenukuu mfano wa hivyo kutoka kwa tabi'i Mujahid. Mujahid ni mwanafunzi wa Ibn Abbas, Mujahid bin Jabr, wa Abi Wail والحسن البصري وعبد الله بن كثير وسدي وابن زيد وغير واحد. Pia amenukuu kutoka kwa Abu Wail na Al-Hasan ibn Abi Al-Hasan. Abu Wail na Shaqiq bin Salama jina lake, na Al-Hasan al-Basri, Al-Hasan ibn Abi Al-Hasan al-Basri pia ni tabi'i katika wanafunzi wa sahaba, na Abdullah ibn Kathir mmoja katika maqurra, wasuddi na As-Suddi mmoja katika wanawachuoni wa tafsiri, wa Ibn Zaid nao ni Abdurrahman ibn Zaid bin Aslam al-Adawi, wa ghairi wahid, na asiyekuwa mmoja, wengi tu wamenukuu Ibn Kathiri kwamba maana ya neno alwasila ni kutafuta ukaribu kwa Allah tabaraka wa taala. Kwa hiyo tunasema tena wasila maana yake ni kutafuta ukaribu, kujikurubisha kwa Allah tabaraka wa taala. Wa amma alayatu athaniya, ama aya ya pili, ulaika alladhina yad'una yabtaghuna ila rabbihim alwasila ayyuhum aqrab, faqad bayyana as-sahabiyu al-jalilu Abdullah ibn Mas'ud radhiyallahu anhu, amebainisha sahaba mtukufu Abdullah ibn Mas'ud radhiyallahu anhu munasabata nuzuliha, munasaba wa kushuka kwake. Aya hii imeteremka kwa munasaba gani? Munasaba ambao allati tuwaddihu maanaha, munasaba ambao unaweka wazi maana yake. Faqal, akasema Abdullah ibn Mas'ud, nazalat fi nafarin min al-arab, aya hii iliteremka kwa kikundi katika Waarabu. Kanu yaabuduna nafaran min aljinn, Waarabu hawa walikuwa wakiabudu kikundi cha majini. Fa aslama aljinniyun, majini wakasilimu. Kuna Waarabu sema kama anavyosema Allah katika surati al-Jinn, innahu kana rijalun min al-ins ya'udhuna rijalan ya'udhuna rijalan min al-jinn fazaduhum rahaqa, ya'udhuna birijalin min al-jinn fazaduhum rahaqa, katika surati al-Jinn, innahu kana rijalun min al-ins ya'udhuna birijalin min al-jinn fazaduhum rahaqa. Kulikuwa na watu katika wanadamu wakitaka hifadha na wakitaka kujilinda na watu wanaume katika majini, wanakwenda katika mzimu fulani, wanakwenda kuwaomba, twaomba mtulinde mabwana wakubwa, tutawafanyia kadha, tutawafanyia kadha. Wanakwenda kuwaomba. Wakifika mahali kuna sehemu maalum, wakifika wanapiga mayowe, wanasema tumekuja sisi, mtulinde. Wanaleta pale karabini, kama ni kondoo, kama ni ngamia, wanachinja, wanamwaga damu, wanashika njia na kwenda zao. Kwa hiyo walikuwa wakitaka ulinzi kutoka kwa majini, kama anavyoeleza Allah tabaraka wa taala katika suratul Jinn. Sasa watu hawa Waarabu hawa ambao walikuwa wakifanya ibada hiyo, baadaye wale majini wakasilimu, kama Allah anavyoeleza katika suratul Jinn kwamba walisilimu, kama anavyoeleza katika suratul Ahqaf, Mtume sallallahu alaihi wasallam alipowasomea Qur'an wakaisikiliza wakaamini. Sasa waliposilimu majini, walinsu alladhina ya'budunahum la yash'urun, wale watu Waliokuwa wakiabudu walikuwa hawajui kwamba majini wamesilimu, wakawa wanaendelea kuabudu tu, wanaendelea kuabudu tu. Ndio Allah akasema ulaika yad'una yabtaghuna ila rabbihim alwasilata ayyuhum aqrab wayarjuna rahmatahu yakhafuna adhaba inna adhaba rabbika kana mahdhura. Aya ya pili ilikuwa ndio inaizungumzia kwamba hii aya hii imeteremka kwa munasaba huo. Asema katika maelezo hapa, wa hadha sarihun fi anna almurada bilwasila, na aya hii au jambo hili liko wazi kwamba muradi wa wasila ma yutaqarrabu bihi ila Allah ta'ala min al-a'mali as-saliha, ni kile ambacho watu hujikurubisha nacho kwa Allah ta'ala katika amali njema, wal ibadati aljalila, na ibada tukufu. Walidhalika qala yabtaghuna ila rabbihim alwasila, ay yatlubuna ma yataqarrabuna bihi ila Allah, maana yake wanatafuta kile ambacho kitawakurubisha kwacho kwa Allah. Wayanaluna bihi mardatihi au mardatahu, kwa sababu sio jamu mudhakkar salim, itakuwa ni jamu taksiri, sio? Kama jamu taksiri itanasibishwa kwa fatha. Kwa hiyo wanaluna bihi mardatahu, katika sura At-Tahrim pia imekuja hivyo, lima tuharimu ma ahalla Allahu bihi ma ahalla Allahu lak tabtaghi mardata, sio mardati, kwa sababu ni jamu at-taksir. Ay yatlubuna ma yataqarrabuna bihi ila Allah, wanatafuta kile ambacho kitawakurubisha kwacho kwa Allah. Wayanaluna bihi mardatahu, na watapata kwacho radhi za Allah. Min al-a'mali saliha almuqarriba ilayhi, miongoni mwa amali njema zenye kurubisha kwake. Kwa hiyo hapa kutoa tafsiri tu kwamba neno alwasila katika lugha ya Kiarabu maana yake ni kutafuta ukaribu au kile chenye kukufikisha kwenye mahali fulani, na katika sheria ni kufanya kitu cha kukurubisha kwa Allah tabaraka wa taala. Na maana hiyo pia imekuja katika Qur'ani katika aya mbili, aya katika surati Al-Maida na aya hii katika suratu Al-Isra. Ndio maelezo yote haya ataka kusema kwamba kujikurubisha kwa Allah, kufanya jambo la kujikurubisha kwa Allah na kupata radhi zake na ili uingie katika janna, jambo hilo linaitwa wasila. Chochote utakachokifanya kwa ajili ya kukurubisha kwa Allah itwa wasila. Kwa hiyo swala utakayoswali ni wasila, saumu unayofunga ni wasila, zaka utakayotoa ni wasila, haji utakayofanya ni wasila, amali yoyote utakayofanya kwa ajili ya kujikurubisha kwa Allah, hiyo inaitwa ni wasila. Atawassulu ila Allah, na tumeamrishwa ya ayuha alladhina amanu ittaqullaha wabtaghu ilayhi alwasila wajahidu fi sabilihi la'allakum tuflihun, wajahidu fi sabilihi la'allakum tuflihun. Sasa tuje katika hizi sampuli za wasila. Asema aqsamu tawassul, yanqasimu tawassulu ila qismain. Aqsamu tawassuli, mafungu ya tawassul. Tawassuli inagawanyika katika sehemu mbili. Tawassulun mashru'un, tawassuli ya kwanza ni ile ambayo inakubalika katika sheria. Watawassulu mamnu'un, na tawassuli ambayo imekatazwa, imezuiliwa. Kwa hiyo tawassul, si kila tawassuli yafaa na si kila tawassuli haifai. Kuna namna, kuna mambo mtu akifanya ya kujikurubisha kwa Allah yanakubalika, na kuna mambo ambayo mtu akiyafanya ili ajikurubishe kwa Allah hayakubaliki. Tumefahamu? Atawassulu almashru', ile tawassul ya kisheria ambayo inakubalika na sheria, huwa tawassulu ila Allah, ni kujikurubisha kwa Allah bilwasilati sahiha, kwa njia sahihi, almashrua, iliyowekwa kwenye sheria. Wafanya jambo ambalo limewekwa na sheria kwamba hilo ni jambo la kumwabudu Allah. Watariqu sahihu, na njia iliyo sahihi, limaarifati dhalika, ya kujua kwamba njia hiyo ni njia ya kisheria. Arrujuu ila alkitabi wassunna, ni kurudi kwenye kitabu cha Allah na sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wa maarifatu ma warada fihima anha, na kujua yale yaliyopokewa kuhusu hayo, yapi? Kuhusu kitabu na sunna, kuhusu hiyo wasila. Fama dalla alkitabu wassunna, kile ambacho kimefahamishwa na kitabu na sunna, ala annahu wasilatun mashru'a, kwamba ni njia ya kisheria.
Fahuwa min at-tawassul al-mashru', hiyo itakuwa ni katika zile tawassuli zinazofaa za kisheria. Wama siwa dhalik, na isiyokuwa hayo, fa innahu tawassulun mamnu', itakuwa ni tawassuli iliyokataliwa. Kwa hiyo huu ni msingi utakiwa ufahamu kwamba utakiwa jambo lolote linalofanyika kwa ajili ya kujikurubisha kwa Allah katika dua, ibada nyingine zote zilizobakia, msingi ni kurudisha hayo kwenye kitabu na sunna. Je, utaratibu huu ulikuwa ukifanyika au umefundishwa na kitabu na sunna? Mtume sallallahu alaihi wasallam ndivyo alivyofundisha na ndivyo masahaba walivyokuwa wakitaka kuomba wafanye hivi. Kwa mfano, sahaba kaibiwa, hakukuwa na wizi? Ulikuwepo, na ndio maana aya za wizi zimetajwa. Imetajwa aya katika suratu Al-Maida kuhusu hukumu ya mwizi. Sasa mtu ameiba, humjui ni nani. Jamani, nimeibiwa mimi mzigo wangu, nimeibiwa mali yangu, aliyeiba arudishe. Je, katika hali kama hiyo masahaba walikuwa wakifanya nini? Sasa humu mwetu kuna mambo yanaonekana ni mambo ya kidini. Mtu akishafanya, jamani, mimi natoa siku tatu hapa. Kwa hiyo katika mambo yanayofanya, wengine wanafanya mawano. Unajua mawano?
Wengi hawajui, wengi hawajui.
Hao hawajui. Labda uelezee bwana, mawano nini bwana?
Kuna vile ustadi zinabana hivi naita
Mtu sabili, mawano ni nini bwana? Inakuwaje mawano?
Elezea mawazo.
Ushai kunaswa ni bwana?
Maono ni vijiti viwili vimechukua huku na huku, vitu viwili.
Tia mkono yaani huku na huku.
Yule mwenye kugusiwa kama amefanya jambo avikamata hivi, alafu shehe asoma.
Atie mkono.
Sasa kama amefanya hivyo vijiti vinaungana, kila kikazana kurudisha hivi hawezi.
Ndio vinabana.
Unasikia?
Mayai yale
Anasoma nini sasa?
ndio sisi tunatoa gani ndio soma.
Sasa kuna kitu kinaitwa mawano, ndio iko namna hiyo. Hiyo pia kuna katika mambo unayofanya, moja ni hilo, na watu wanaogopa bwana mawano. Mtu anasema mimi hapa, ajitaja mwenyewe, aona kwamba nitakwenda kufedheka, atakaa pembeni, au kama kitu kakiiba atakirudisha pale pale, au atatafuta mali atakwenda kiweka, kisha shika njia zake, ba hiki hapa kimeonekana, hajulikani nani karudisha, nani kaiba, nani karudisha. Kwa hiyo haya ni mambo ya kiitikadi ambayo yapo. Sasa unatakiwa urudi kwenye kitabu na sunna. Masahaba walifanya hivi, Qur'ani imefundisha. Hiyo ni moja. Pili, watu wanashtakia Ahlul Badri na zina majina yake. Kuna nyingine ni mbaya zaidi kuliko nyingine. Ikisomwa moja ya sampuli fulani, hiyo itamuhusu yule aliyeiba tu, na nyingine inaweza kumuhusisha ukoo mzima, ambao kuna Albadili bayana, kipukusa. Kwa hiyo kwa ndizi kipukusa pale, mkungu wa ndizi watundikwa juu, kila ndizi moja ikianguka na ukoo wenu anakufa mtu mmoja. Lakini hatujasikia kama kuna ukoo umekufa watu wote tangu yametokea mambo haya, kwamba ukoo mzima ulipokusika kwa sababu hiyo Albadiri. Almuhimu ni kwamba mambo kama haya yatakana yarudishwe kwenye kitabu cha Allah na sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam na masahaba namna walivyokuwa wakifanya. Sasa ikiwa wale ambao wamehudhuria vita vya Badri wao wenyewe, wengine walikuwa wakiibiwa, na hakuna katika iliyopokewa kwamba kuna sahaba mmoja alihudhuria Badri aliibiwa, alafu yule alimuibia akawa kichaa au akafa kwa sababu kaibiwa. Hao wenyewe sisi tunaomba Allah kupitia wao, si mnanielewa? Sisi tunamuomba Allah kupitia, maana waomba wataje majina ya watu. Abu Bakar Siddiq radhiallahu anhu, Umar al-Faruq radhiallahu anhu, Uthman, wanatajwa wale maswahaba, wanatajwa, wanatajwa, wanatajwa. Sasa wale wao hawajawahi kuibiwa. Je, wao walipoibiwa ilikuwaje? Ndio mambo hapo ya kujiuliza. Sasa masala kama haya yatakiwa yarudishwe, maombi yote na sampuli zote za ibada za kujikurubisha kwa Allah zirudishwe kwenye kitabu cha Allah na sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Halafu katika hizo amali zinazofanyika ambazo zinaambiwa ni tawassul kama hizo Ahlul Badri, na watu kutokana na ile itikadi zao za ule upungufu wa tauhidi waliokuwa nao, watu wakawa wanaogopa kweli kweli, kwamba wanaogopa kufanywa albadiri, utafanywa kisomo. Ukiangalia hivyo visomo vinavyofanyika, kuna mambo mengi ya ajabu yanaletwa. Kwa sababu kwanza kisomo kile, hivyo visomo vingine watu wanatumia ubani wa kawaida, ule utomvu wa kawaida, Na chetezo kitaletwa pale, itawekwa. Lakini kwenye Albadiri lazima ukanunue chungu kipya,
Na chumvi ya mawe
alafu na chumvi ya mawe na buni ziwepo pale, na sindano na nyuzi zile za ukindu na malimao, manyoya ya jogoo, pengine na kondoo au jogoo jekundu liwepo.
nywele na manyoya ya jogoo
Vinatayarishwa vile vitu, chano kizima kinatayarishwa pale, na pengine zikatengenezwa bisi.
anakufa, lakini anakufa mtu kweli.
Hiyo haijawahi kutokea.
Mtu
Nitajie mtu mmoja tukafa kwa Albadiri.
anakuwa na kicha mbaya, alisema albadili mbaya yule Makonde alipa nazi kwa kauli
Sasa mbaya ameishi maisha yake yote, umefahamu? Kwa hiyo alafu shekhe anakuja pale, inasomwa kile ikisomwa, kuna mmoja kazi yake yeye kama ndio shawishi au si ni kitu gani, basi yeye anachota buni na chumvi ya mawe anatia pale. Sasa ukishasikia vitu kama vile na mazingira yamebadilika pale, utaogopa tu, utaona hapa leo kuna kazi nzito. Yasomwa siku ya Jumanne saa 7 mchana, jua la kiangazi, so lazima aondoke mtu. Sasa ukisikia mtu amekufa tu, fulani amefariki, Albadiri hiyo. Yaani watu hawafi kwa kudra ya Allah kwamba zao zimefika, Albadiri tayari ishamuua. Almuhimu ni kwamba itikadi zikishakaa katika vifua vya watu, watu wanaamini kwamba ni sehemu katika dini. Sasa imekwenda mpaka leo hizo Albadiri zimo, lakini zile itikadi kwa sababu zimeshafutika kwa kiasi fulani, haya mambo hayana ile athari yake, haionekani na watu wala hawaogopi tena. Watu waiba, maana ingekuwa zafaa watu wa mabenki wangezitumia, watu wale wasinge wakata ulinzi wa kutosha. Mtu anatumia Albadiri tu iko basi, wewe ukija ukiiba hata kusomea Albadiri kesho. Kwa hiyo vinatumika vitu kama hivi vya kimakosa, vitu vingi. Sio ukiangalia vina mafungamano gani na dini? Buni, chumvi ya mawe, moto, chungu kipya, sijui kitu gani, sindano. Hivi vitu vinavyoletwa hapa vina mafungamano gani na sisi Waislamu tunapoomba dua? Mimi nakuulizeni, sindano 7 hizi zina kazi gani katika dua? Zina nafasi gani? Chungu kipya kina nafasi gani katika dini? Na ukifika pale unuie, wanuiza sasa wewe mwenyewe, wanuiza kwenye kile chungu, wazungumza maneno yako,
sema unapotaka
wasema yale unayotaka, wanuiza sasa kwamba mimi bwana naomba kwa Albadiri hii, huyo aliniibia awe kichaa, awe hivi au afe.
kichaa.
Basi mambo mengi wazungumza pale, wasema na chungu, watie pale Fatiha. Watu wametapeliwa sana, watu wametapeliwa sana. Kwa hiyo hiyo pia ni sehemu katika tawassul. Sasa hizi ni katika tawassul zisizofaa. Hatusemi kwamba haifai kwa sababu ya chungu na chumvi na moto na ndimu na vitu gani. Haifai kwa sababu ni kujikurubisha kwa Allah tabaraka wa taala kwa njia ambayo si ya kisheria. Na haya mengine sasa yanayotajwa sasa yanatilia nguvu zaidi kwamba hili jambo si jambo la kisheria. Kwa hiyo ndani hizo Ahlul Badri zinazosomwa, wale wasomaji wanatumia zaidi sihiri, wanatumia sehemu katika sihiri, na kwa kiasi kikubwa kwa watu waliopita huko nyuma mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam walikuwa kwa mbali nayo sana. Kwa hiyo adhkari, kusoma adhkari hawasomi watu, watu wanakwenda tu kusoma Qur'ani kama Suratul Baqara, mtu kuikariri kuisoma, watu hawafanyi hivyo. Kwa hiyo uchawi unapokuja unasadifu mahali pako wazi kabisa, unaingia unamuathiri. Kwa hiyo pengine mtu akaathirika na uchawi anaofanya mganga, maana wale wasomaji Ahlul-Badri karibu wote ni waganga kienyeji, ndio wasomaji wakubwa wa Ahlul-Badri. Na wakati huo wewe ukitaka kuwa mwalimu na shekhe wa kueleweka, ni lazima mambo yao uyajue vizuri sana, yale mambo ya sihiri uyajue. Na utaulizwa, vipi unasoma elimu dunia? Hiyo inaitwa elimu dunia hiyo sasa, kwa maana kwamba kutafutia chochote. Ukasoma tawasuli pale, ukasoma tawasuli pale, ukasoma hivi, ukasoma Albadiri kule, wapata. Hii sasa ni elimu ya ndio silaha yako ile. Mwambie hiyo elimu dunia sasa. Kwa hiyo utatafuta vitabu vyako vya matalasimu, Al-Afaqu lilGhazali, kitabu cha Imamu Ghazali kiitwa Al-Afaq, wanakinasibisha na Ghazali. Shamsul Maarif al-Kubra inakufundisha namna ya kuchora matalasimu na namna ya kurudisha makombora huko yalipotoka. Kombora limekuja sasa kulirudisha lilipotoka, utarudisha vipi? Vipo vitabu vimejaa madukani vyauzwa, Watu wanafundishwa namna ya sihiri na namna ya kufanya. Kwa hiyo mpaka leo kuna baadhi ya watu ndio tabia zao hizo, na wananasibisha hilo na dini. Kwa lugha nyingine ita elimu ya falaki. Falaki gani isorusha hata ndege? Wazungu watumia falaki katika kufanya mambo, nyinyi kazi yenu kurogana tu. Sasa falaki ya vipi? Watawassul almashru', tawassuli ya kisheria, yandariju tahtahu thalathat anwa', vinaingia chini yake vitu vitatu au sampuli tatu. Chini ya tawassuli hii mashruu kuna vitu vitatu ambavyo vinakubalika. Katika tawassuli inayokubalika kuna mambo matatu, kuna njia tatu unaweza kuzitumia katika tawassuli ambayo ni mashruu. Ya kwanza, al-awwal, at-tawassulu ila Allah ta'ala bismin min asma'ihi al-husna, ni kutawassali, kujikurubisha kwa Allah kupitia jina miongoni mwa majina yake mazuri, au sifatin min sifatihi al-azima, au kupitia sifa miongoni mwa sifa zake kubwa au tukufu, sifa za Allah tabaraka wa taala. Kaan yaqula almuslimu fi duaihi, kama kusema muislamu katika dua yake, Allahumma inni as'aluka biannaka arrahmanu arrahim an tuafiyani, ewe Allah. Allahumma maana yake katika lugha ya Kiarabu watu wa nahwu wanasema mimu mushaddada ni iwadh ya nidaa, asili yake ya Allahu. Kwa hiyo sawa sawa ni kusema ewe Allah, ya Allahu, ewe Allah, inni as'aluka, hakika mimi nakuomba wewe, biannaka arrahman, kwa sababu wewe ndiye mwingi wa rehma, arrahim, mwenye kurehemu, an tuafiani, kuniondoshea mimi ninayoyachukia, naomba unifanyie hivyo. Au yaqula, au mtu kusema as'aluka, na kuomba, birahmatika, kwa rehma yako, allati, ambayo wasi'at kulla shay'in, imekienea kila kitu, an taghfira li wa tarhamni, na kuomba unisamehe na unirehemu, wa nahwi dhalika, na mfano hayo. Yani kutumia jina katika majina ya Allah. Mfano akasema vile vile ya Hayyu ya Qayyum, ewe uliye hai, ewe msimamizi wa mambo ya waja, birahmatika astaghith, ninaomba msaada uniokoe kwa rehma yako, wala takilni ila nafsi tarfata ain, asa birahmatika astaghith aslih li sha'ni kulla, nitengenezee mimi mambo yangu yote, aslih li sha'ni kullahu wala takilni ila nafsi tarfat ain, usiniegemeze usinieleze kwenye nafsi yangu kaniachia mwenyewe kupepesa kwa jicho, wakati wote kuona mimi nisaidie. Ukatumia jina la Allah tabaraka wa taala, ya Hayyu ya Qayyum, na sifa yake birahmatik astaghith. Mtume sallallahu alayhi wasallam siku moja alimsikia mtu akisema maneno yake, akasema amezungumza maneno makubwa sana, amemwomba Allah kwa dua ambayo kwa jina ambalo ama Allah akiombwa kwa jina hilo hujibu maombi. Na dua hii pia vile vile Allah humsaidie mtu mwenye madeni akamsahilishia katika mambo yake, akamfanyia makhraj. Ya Hayyu ya Qayyum birahmatika astaghith. Sasa baada ya kutumia watu wa Badri kwa bi fulani, sema ya Hayyu ya Qayyum, ya Allah, sema hivyo, ya Rahman, sema maneno kama ya Hayyu ya Qayyum birahmatika astaghith aslih li sha'ni kulla wala takilni ila nafsi tarfat ain. Lakini masala ya tawassuli hizi na majina, watu kutumia watu wengine kuwaomba badala ya kutumia majina ya Allah tabaraka wa taala, asili hii imetoka kwa Mashia. Wao ndio wana tabia hizo, ya Ali, ya Hussein, ya tena ya Ali, ya Hussein, ya Fatima. Wanasema maneno haya sana, ya Ali, tena wala ya Muhammad haipo, tunaona ya Ali, ya Hussein, wakiongeza ya Fatima. Lakini hata Hassan pia hawamtaji sana, wala Mtume sallallahu alayhi wasallam pia hawamtaji sana, ya Ali, ya Hussein. Na Makadiria ya Abdul Qadir. Masufi nao wakabeba, ndio katika zile kasida zao wakawa wanaimba, wanasema ile kuna ya Rabbi bil Mustafa balligh maqasidana waghfir lana ma madha ya wasi' al-karam. Mpaka Ramadhani pia waimba huko. Katika ile dua ya muwadda utasikia ya Rabbi bil Mustafa balligh maqasidana. Wengine waimba tu hawajui, balligh maqasidana waghfir lana ma madha ya wasi', waimba tu wacheza, hawaelewi wanazungumza kitu gani.
Sasa kwa nini useme ya Rabbi bil Mustafa? Kwa nini useme ya Allah? Hao wengine ya la ba Alawi shifa kullu kurba tanjali wa bikum ya ahla alwilaya kullu haja tanqadhi. Wanaomba tu kwa familia ya Ba Alawi, enyi Ba Alawi wale masharifu wa Lamu, naomba ya Ba Alawi. Wao wenyewe wana shida, wana njaa. Waomba ya Ba Alawi, ya la Ba Alawi shifa, waomba uponyo, shifa. Sasa kama wao wanatoa uponyo, yule Sharif Khitami ya nini agua watu? Atafute madawa ya Kiarabu, usiyofanya hivi, aandike. Yeye mwenyewe mgonjwa mpaka amekufa hivi. Sasa waomba akupe uponyo, yeye ana uponyo atautoa wapi yeye? Kwa hiyo usimwombe Allah tabaraka wa taala. Tena wasema wabikum ya ahla alwilaya, kwa sema kullu kurba tanjali, kila tatizo linaweza kufunuka kwa ajili yenu nyinyi. Kama una matatizo yako yote yataondoka kwenu. Si uongo jamani, huu ni uongo wa wazi. Na watu waimba humu wakaruka ya laba, wakacheza nini, hawajui wanachokiimba maskini, waruka ruka humu wakipita ya laba la shifa. Na wengine bi rasulillahi wal badawi, ya Rabbi tutakuomba, twaomba sisi kwa mtume na kupitia Badawi. Badawi nani? Bi rasulillahi wal badawi wa rijali min bani Alawi. Twaomba kupitia mtume sallallahu alaihi wasallam na kupitia Badawi na wanaume katika kabila la Bani Alawi. Twaomba ya sema ya Allah, sio kupitia fulani, kupitia fulani. Hawa wenyewe watu wa njaa pia wana shida. Mtume sallallahu alaihi wasallam ni akramul khalq, anamuomba ya Allah. Unatafuta Banu Alawi, ba Alawi atakusaidia nini? Ba Alawi na kina Badawi. Ikiwa haifai kuomba kupitia Mtume sallallahu alaihi wasallam, vipi? Angalia, siku moja Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, kuna mtu mmoja Mtume sallallahu alaihi wasallam alimsikia mtu akimwambia ma sha Allahu wa shi'ta, kama vile anapotaka Allah na unavyotaka wewe. Akasema wa shi'ta. Mtume sallallahu alaihi wasallam akabadilika ghafla, akakasirika. Sasa usiseme namna hii bwana, aj'altani lillahi niddan, unanifanya mimi ni mshirika wa Allah. Yani ikamwambia tu kama vile kamfanya sawa yeye na Allah, akitaka Allah na wewe. Mtume sallallahu alaihi wasallam akakasirika, akasema mimi usinifanye namna hiyo, aj'altani lillahi niddan. Sasa wewe ufikie sasa waomba, badala ya kuomba kwa jina la Allah, waomba kwa jina la Mtume sallallahu alaihi wasallam, angekusikia. Kwa hiyo wanatakiwa watu watumie majina ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kipindi cha nyuma alikuwa tukifuatilia, kuna baadhi ya minadharati, mijadala ambayo ilikuwa ikifanyika. Nakumbuka kuna channel moja kule Uingereza wanaita Al-Qanat Al-Mustaqilla. Yuko bwana mmoja Mtunisia anaitwa Ahmad, Dr. Ahmad Al-Hashimi, ni Mtunisia. Yeye ndio anaendesha kile kipindi Al-Hiwaru Sarih baada ya tarawih. Kwa kila Ramadhani ikifika anayefungua mijadala, anaita mashehe mbalimbali wanakwenda kujadiliana. Ilikuja suala la tawassul, wakafanya mjadala baina ya hawa wanaitwa mawahabi na mashehe wa kisufi wa kushirikiana na mashia kuhusu tawassul. Suala la msingi likaja, je, Muislamu anaposimama fi jawfi llaili, usiku kabisa, anaruhusiwa kunyanyua mikono kusema ya Hussein madad ya Hussein au ya Abdul Qadir Jilani aghithni, ni sawa? Na yule anasema ya Allah bi asmaika alhusna, ni sawa? Hebu chukua maneno mawili, Hussein, Hussein, wewe Hussein nisaidie mimi Hussein. Wamuomba Hussein bin Ali ambaye watu waovu walimuua kule Karbala, ameuawa. Tunamuomba Hussein nisaidie mimi katika matatizo haya, nina uadui mimi, nisaidie Hussein. Yeye mwenyewe alikuwa na maadui. Sasa wamuomba vipi Hussein? Kwa nini usiseme ya Allah ukamwomba Allah? Ule mjadala ulikwenda ikafika hatima katika mijadala ambayo kidogo imeleta ufumbuzi. Wale masufi walishindwa, wakakubaliana kwamba haya ni makosa, na wakaandika hasa, ikaandikwa ile Ripoti kwamba kufanya hivi ni makosa na ni katika mambo ya kupelekea kwenye shirki billah, na sawasawa Muislamu aombe hivi, alafu wakaandika wakati na saini zao. Iko katika baadhi katika website iko. Mimi nakumbuka niko nayo kwa maandishi sasa. Lakini wao bado wanatetea pale, walipeleka vigogo wao wakubwa wa kutegemewa, lakini ikaonekana kweli haya ni makosa. Haiwezekani mtu ukasimama ya Huseni, ya Ali, ya Abdul Qadir. Maana makadiria wao wanaomba hata Mtume swalla salam pia wanamweka pembeni Abdul Qadir Jailani. Usiku kucha mtu aimba Abdul Qadir, Abdul Qadir, kafanyaje? Twaomba. Kwa hiyo hili jambo kwa kuwa ni jambo la dini, tunatakiwa lirudi kwenye kitabu cha Allah tabaraka wa taala na sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wadalilu, nitamalizia nukta hii, wadalilu mashru'iyyati hadha at-tawassuli qawluhu ta'ala walillahi al-asma'ul husna fad'uuhu biha. Na dalili ya kuwa katika sheria tawassuli hii ni kauli yake Taala aliposema, na Allah ana majina mazuri, muombeni kwa majina hayo. Kwa hiyo tunatakiwa tuombe kwa majina ya Allah. Sasa jina ya majina ya Allah katika majina yake ni Hussein, Ali, Abdul Qadir. Hapana, Allah ana majina mazuri, muombeni kupitia majina hayo. Kwa hiyo inshallah katika darasa litakayofuatia tutasoma at-tawassul ila Allah bi'amalin salih qama bihi al-abd, kutawassali mtu kwa amali njema ambayo mtu mwenyewe ameifanya. Sampuli ya pili inayokubalika ni mtu kutawasali kwa amali yako njema. Alafu utaona pia vile vile maneno ya utata na shubha wanayoleta baadhi ya mashehe wenye kujihusisha tawasuli za bid'a ambazo ni tawasuli zina shirki ndani yake kupitia mlango huu. Na hapa atataja kisa cha wale watu watatu walioingia pangoni, tutakisoma inshallah katika hii sampuli ya pili. Lakini sampuli ya kwanza, chukua kwamba wewe Muislamu unapotaka kuomba, ukiwa una shida yoyote, una haja yoyote, umebanwa na mambo, basi tanguliza jina la Allah tabaraka wa taala, mlilie sana, taja sana jina la Allah, ya Hayyu ya Qayyum birahmatika astaghith, sema ya Allah ya Rahman ya Ghafur, taja majina yake Allah tabaraka wa taala, omba unachokitaka. Walillahi alasmaul husna fad'uuhu biha. Lakini usidanganywe ukaambiwa bwana, tutakusomea Al-Badri, tutakusomea hiki. Waongo wanadanganya watu, wanawadanganya watu ili wapate chochote. Shilingi ngapi mwalimu? Ah, chochote tu, manake unajua utaingia tu mwenyewe. Tunaona jambo kubwa limefanyika ili afu nitoe shilingi 500 tu, shilingi 30,000 hii bwana, tayari ni mradi ushakwenda. Kwa ni biashara watu wanafanya. Subhanakallahumma bihamdika. Tumemaliza au kuna maswali? Naam.
Sasa zamani kabla kuja sunna kuishi ni jambo watu wakiliamini la Albadri, na wengi tukiamini kwamba Albadri ni jambo la kweli sahihi, kwa sababu tumetokea kwenye bidaa. Mfano kwa Tanga palikuwa na mbuzi wengi sana wazurura shule na wengi sana, watu wanaogopa kuwakamata wale mbuzi kwa wale kuwala, kwa sababu walisemekana kwamba wale mbuzi walisomewa Albadri, mwenyewe akalia jambo kama hili. Sasa basi sina swali kabisa.
Mbona umeanza mbali, sijui mbuzi wa Albadiri, watu wakiamini. Sasa una swali vipi? Naam.
Lengo la kufanya hivyo, kuchoma buni, kufanya hivi, walikuwa mtu aliyeibiwa adhalilike, kumwona huyo aliyeiba kama atadhalilika vipi au atakuwaje au atakufa. Sasa hawa walikuwa hawafanyi hivyo, walikuwa wakiomba dua tu, halafu matokeo yake nini kwa huyo aliyetenda hilo kosa?
Sijaelewa bado. Hawa wanachoma buni?
Maana yake ni kwamba mtu akiibiwa, ameibiwa ng'ombe wake, atafuta buni, pata mtaalamu, hivyo buni, vifaa vingine asomea, ili aliyeiba yule ng'ombe adhalilike, ukichaa, afiwe, afanye nini? Ndio lengo hilo. Sasa kama Hapa wanafanya hivyo kwa lengo hilo. Hao waliokuwa hawafanyi hivyo, wakishasoma dua, wakishaomba dua, wanategemea kupata nini? Au huyo mtu anafanya nini alimuibia? Maana ni sahaba ameibiwa, akaomba dua, kunatokea nini sasa?
Nimekuelewa. Kwanza katika hili jambo la kwanza kama tulivyosema ni kwamba huu utaratibu unaotumika ni utaratibu wa kimakosa katika kuomba. Hatukufundishwa sisi, kwa sababu dua ni ibada kama anavyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam, ad-du'a huwa al-ibada, dua ni ibada. Kwa hiyo hatukufundishwa sisi kwamba wakati wa kuomba tulete moto, tulete chungu, tulete buni, chumvi ya mawe, sijui tulete hiki, tura, sijui ndimu, vitu kama hivyo. Kwanza hivi nataka ushahidi kwamba dua inapoombwa vitu hivi vinatakiwa viwepo. Kwa hiyo hili ni jambo tu limezushwa na watu na haliko sahihi, na ibada yoyote ambayo itakapokuwa imeingiliwa na uzushi haitakubalika. Man ahdatha fi amrina hadha ma laysa minhu fahuwa raddu. Ama watu waliotangulia wao hawakuwa na utaratibu huu wetu kukaa na kuanza kusoma kisomo fulani na kutifua moshi. La, mtu akiwa amedhulumiwa yeye hunyanyua mikono akamwomba Allah tabaraka wa taala. Na dua ya mtu aliyedhulumiwa, Mtume swalla salam atuambia, iogopeni dua ya mwenye kudhulumiwa, ittaqu da'wata almadhlumi, ogopeni dua ya mwenye kudhulumiwa, kwa sababu haina baina yake yeye na Allah kizuizi chochote. Kwa hiyo mtu aliyedhulumiwa akimwomba Allah tabaraka wa taala, Allah humuitikia. Sasa yeye Allah anajua namna gani ya kumfanya, atamfanya nini? Atamdhalilisha, chochote kile kitaweza kumtokea kwa sababu amemdhulumu mtu. Na hilo mpaka leo inaendelea. Mtu akikudhulumu wewe utakana muelekee Allah tabaraka wa taala, hata kama huyo ulimdhulumu ni kafir, ukafiri wake ni baina yake yeye na Allah, lakini huwezi kumdhulumu. Wala yarda liibadi, Allah tabaraka wa taala asema inni haramtu dhulma ala nafsi fala tadhalamu, mimi nimeiharamisha dhulma kwenye nafsi yangu, kwa nyinyi msidhulumiane. Kwa hiyo dhulma ni kitu kisichofaa. Mtu akikudhulumu wewe muombe Allah tabaraka wa taala. Waweza kumkamata, waweza kutafuta kitu chako, tafuta, lakini pia muombe Allah tabaraka wa taala akulipie katika hilo. Lakini sio kuleta vyungu na kuleta vitu gani na kuanza kudanganya watu hapo, hilo jambo halipo, ni kinyume. Naam.
Hivi kwa watu kama hawa wanaweza wakajulishwa na jini kwamba labda mtu fulani ameiba kitu fulani, kwa hiyo baadaye akija,
Mara nyingi waganga wa kienyeji wanakuwa namna hiyo, yani wale ambao wanatumia majini
kwa hiyo akaja kumwambia mtu umeibiwa na fulani, kwa maana kuwa.
wanaweza kufanya hivyo kwa sababu ya kutumia majini. Waganga wa kienyeji wanafanya namna hiyo kwa kuwa wanatumia majini. Na waganga wa kienyeji wale wenyewe hasa waliokubuu hawezi kuwa waganga mpaka wawe wachawi. Na mtu hawezi kuwa mchawi mpaka akufuru kwanza, kama Qur'ani inavyotuambia. Majini wanawafundisha sihri, na lazima mtu kwanza akufuru, afanye jambo ambalo litamtoa kwenye Uislamu, alafu ndio ataanza kupewa nguvu. Sasa wanakuwa wanamsaidia katika yale mambo yake, ukuhani ule na kuletewa habari moja na mia wanazichanganya za uongo. Kwa hiyo wanapiga ramli, wale waganga waliokubuu wanafanya vitu kinyume, utakuta kitu kinyume kabisa na kikawaida ya binadamu kwa sababu ya nguvu za majini. Sasa mtu akiona vile akaona kwamba huu ni muujiza, kumbe ni kufuru. Mtu afanya jambo ni kinyume na hali ya ubinadamu. Sasa mtu akwambia, alafu utasema mambo hakuna. Yule anatumia nguvu za kijini na majini tayari washamtawala. Wa inna shayatina la yuhuna ila awliyaihim liyujadilukum. Allah anasema mashayatini wa mashetani huwa wanapeleka ujumbe na wahi kwa wale wafuasi wao ili wapate kujadilini nyinyi. Kwa hiyo wao wanatumia nguvu za kijini, sio waganga kubahatisha. Wale waganga ambao wamebobea katika uganga na wakaamua kutumia sihiri katika mambo yao, wanafanya namna hiyo na wanawatumia mashayatini na majini katika kazi zao. Wallahu ta'ala a'lam. Subhanaka Allahumma wa bihamdik wa ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk.